Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Nina maiko yangu hapa, nina yangu hapa.
Naam.
Nina yangu si hapa juu.
Nini hiyo?
Microphone yangu iko hapa juu.
Oh, utashika hiyo. Hamna tatizo kaka. Hebu mpatie huyu kidogo nimsalimie, nimpe patie mawili matatu. Kaka, habari gani vile?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ama zile 30 nini?
Benson Kyalo.
Benson Kialo.
Ni 30.
Benson Kialo, eh? Unashiriki kanisa gani ndugu yangu?
New Apostolic.
New Apostolic Church. Hiyo kanisa mara nyingi inapatikana Ukambani sana. Kweli urongo?
Kweli.
Ukienda Busia huipati New Apostolic, hupati Busia wala Malaba. Hiyo iko Ukambani, Mwingi, Kitui, unaona eh? Huko ndio utapata hiyo. Sawa kabisa, sawa kabisa. Ndugu yangu nakuulizaje? Krismasi umeandaa nini bana? Krismasi umeandaa nini?
Nenda nyumbani.
Kwenda nyumbani unakwenda kuchinja mbuzi ama ni kuku waumie ama ni ng'ombe ndio zianguke ama ni vipi?
Mbuzi.
Mbuzi. Sawa kabisa. Mbuzi waumie.
Ndio.
Sawa sawa kabisa. Sasa mimi nataka unialike nikale mbuzi, sile peke yako bwana. Ama wasemaje ndugu yangu? Utanialika na mimi nikale mbuzi?
Ndio. Ndio.
Tena Krismasi naona itanipata huko kwenu kabisa. Krismasi naona itanipata kwenu. Lakini sasa tatizo liko hapa. Mnasherehekea Krismasi kwa sababu ya nini? Hii Krismasi mnasherehekea kwa sababu ya nini? Ama ni ile kusikia tu Krismasi tusherehekee ndio umo ndani? Ama unasherehekea kwa sababu gani ndugu yangu?
Sherekea kwa kufufuka kwa Yesu.
Kufufuka ama kuzaliwa?
Kuzaliwa.
Kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Okay. Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, eh?
Ndio.
Ama nani amekuambia haya maneno? Ama umesoma wapi? Kuna mahali umesoma ama umesikia tu?
Sikia tu.
Umesikia. Sawa kabisa. Wacha tuangalie maandiko siku ya leo. Tufundishane kidogo ndugu yangu, si ndio?
Ndio.
Hebu nifungulie 52:31 Yeremia. Tufundishane kidogo. Tuwe tunasherehekea Disemba, tunasherehekea nini? Lazima tujue. Unachinja mbuzi, unajua unachinja mbuzi kwa niaba gani? Soma baba.
52:31 Yeremia inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 37.
Sawa. Ndio. Ndio. Hata ikawa katika mwisho.
Inasema, ngoja nirudie tena.
Rudia.
Nimetoa andiko lingine. Nasema hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wake wa kwanza wa kumiliki kwake.
Ndio. Wakuhamishwa kwake mfalme. Teremka chini. Twende. Safi. Mfalme. Ndio. Hebu mpatie kwanza. Hiyo tarehe tunaizungumza ni tarehe 20 na ngapi?
25
25th mwezi gani?
December.
Disemba. Hebu tuangalie hiyo Disemba maana yake ni kwa sababu gani watu washerekee. Endelea mwalimu.
Inasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. Ndio. Akamtoa wapi? Hebu mpatie. Kumbe Biblia inatueleza tarehe 25 Disemba, hiyo Krismasi maana yake ni mtu aliyejambazi ametolewaje?
La.
Ni jambazi aliyotolewa wapi?
Ndio.
Zungumza na sauti, si wewe ni mwanaume bwana, ongea na sauti kaka. Unajua hata kurusha mistari kwa kupata mke lazima uongee na sauti. Ukianza kuongea polepole watakutoroka. Mabinti wa siku hizi Si wale wa zamani, hatukizungumza naye ati unajua dadangu, atakukimbia huyo. Mabinti wa siku hizi ni wa chips kuku. Ukisikia chips kuku, maana yake anajua kabisa mimi ninapendwa na mtu mwenye hela. Anakuambia kabisa kama chips kuku ipo twende.
Twende hoteli tukavimbe, tukaadhibu, tukule. Sasa ukianza kuongea polepole, hiyo chips kuku utampa, atakula na ataingia mitini. Mpata habari, utakosa mke. Ongea na sauti. Haya, kaka, nakuulizaje?
Ah.
Hiyo Disemba hiyo, tarehe 25 Disemba, kumbe ni jambazi katolewa wapi?
Jela.
Jela. Alafu kaambiwa wewe sherehekea ni kuzaliwa kwa nani?
Yes.
Kwa Yesu. Kumbe ni jambazi katolewa wapi?
Jela.
Umenipata Kabisa.
Yo. Yo.
Lazima usherekee kitu unajua. Kwa hiyo nyinyi mwasherekea jambazi katolewa jela. Sawa, sijapinga, lakini sherekea ukijua unasherehekea nini. Umenifahamu kaka?
Yo.
Uko na swali ya kuniuliza kufika hapo?
Ah.
Hauna?
Ah.
Sawa. Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja zuri sana.
Ah.
Jambo lenyewe, ushawahi kwenda kwa msikiti?
Ah, Sinjai.
Haujawahi?
Yes.
Waonaje leo twende kwa msikiti tukasali? Waonaje leo twende mimi na wewe kukuru kukuru, peperu peperu hadi msikitini tunakwenda kusali. Wasemaje? Ama ni vibaya?
Yo vibaya like.
Sio vibaya, lakini nini sasa? Ni kwa sababu wewe ni Mkristo. Ni kwa sababu wewe ni Mkristo. Wakristo waende msikitini. Lakini mimi nakwambia twende wewe na sababu. Umenielewa?
Yo.
Yesu alikuwa anakwenda kwa msikiti kusali. Sasa mimi na wewe nataka twende kwa msikiti leo. Unashangaa na hapo?
Yo.
Lazima ushangae. Lazima ushangae. Kwa mfano, mama yake Yesu wamjua? Mama yake Yesu unashangaa kumsikia?
Yo.
Alikuwa anavaa nini mama yake Yesu? Zile movie zenu zile mna act zile. Mama yake Yesu anavaa hata movie. Toka hapa nenda kwa kanisa ya Roma, ya Waroma, Roman Catholic. Ukifika pale utapata kijisanamu, kijimdoli cha Mama Maria. Kweli urongo?
Kweli.
Yule Mama Maria amevaa nini?
Buibui.
Buibui kabisa. Amevaa buibui. Hebu niambie, wanaovaa mabuibui ni watu wa dini gani?
Islam.
Waislamu. Unaona, alikuwa Muislamu kabisa yule. Na Yesu kwenye movie, ukimwangalia kwenye movie, anatembea na wanafunzi wake 12. Yesu huwa anapenda kuvaa nini?
Kanzu.
Kanzu. Watu nani wanavaa makanzu?
Islam.
Waislamu. Kwa hiyo mama yake Yesu na Yesu mwenyewe kumbe walikuwa ni nani?
Islam.
Waislamu. Unaona bwana habari hiyo?
Yo.
Kabisa. Sasa mimi nataka wewe twende na wewe sasa uwe Muislamu. Mwalimu anakutolea aya akakwambia uvae kanzu kama Yesu. Nikuletee kanzu? Kanzu nikikuletea utavaa?
Yo.
Kabisa. Safi kabisa. Na ukivaa kanzu watu wakikuona kabisa, huyu jamaa kavaa kanzu, watajua ushakuwa dini gani wewe?
Islam.
Kwa sababu Yesu alikuwa anavaa
Kanzu.
Kwa hiyo umejifananisha na nani?
Yes.
Yesu kabisa. Unaona habari hizo?
Yo.
Alafu jambo lingine kaka, hebu mpe huyo nikuonyeshe kitu.
Ah.
Muongezee ongezee kidogo ashibe moyo.
4:16 Luka.
4:16 Luka
Hiyo ni aya ambayo huwa tunaona taabu tukiiacha kumwambia Mkristo. Lazima tukwambie hiyo aya uisikie. Muonyeshe mwalimu kwa Biblia 4:16 Luka.
Kuanzia 14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Kabisa. Na Yesu akaongozwa na Roho wa Mungu.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Sawa. Naye Hebu mpatie.
Masinagogi, akitukuzwa na nani?
Watu
Na watu wake, si ndio? Akiingia kwenye sinagogi wanamtukuza Yesu, wanajua tayari mwalimu kisha kuja, si ni kweli eh?
kweli.
Ukiona watu wanamtukuza mtu maanake
Nampenda.
wanampenda watu wa masinagogi, si ni kweli?
Kweli.
Hebu fungua hapo mwisho, watu wa masinagogi kwa nini wanamtukuza Yesu? Ina maana Yesu huyu anawaongoza katika mema. Soma hapo mwisho, mpatie asome mwenyewe, ukurasa 1229 mstari wa 4 kuanzia juu. Soma baba.
Sinagogi.
Sinagogi nini? Sinagogi maana yake nini?
Msikiti.
Ni kanisa. Soma vizuri eh? Umeiona hiyo? Mstari wa 4, sinagogi maana yake imeandikwa.
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
Sijasikia.
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi, msikiti wa Wayahudi. Oh, kwa hiyo Yesu watu wake walikuwa kabila gani?
Islam.
Watu wa Yesu walikuwa kabila gani?
Wayahudi.
Wayahudi.
Wayahudi. Wayahudi walikuwa Wayahudi. Naye walikopokuwa Wayahudi wakajenga msikiti, sawa?
Ndio.
Yesu alipokuja akafanyeje? Akafanya nini? Yesu alipokuja akafanyeje?
Akaingia.
Kaingia.
Yesu alipokuja alipoona masinagogi akafanyeje?
Kaingia.
Akaingia. Ukiona mtu anakwenda kanisani Jumapili, dini gani huyo?
Kristo.
Christian.
Ukimwona mtu Jumapili kawaida yake anakwenda kanisani, atakuwa Mkristo Muislamu?
Kristo.
Mkristo. Ukimwona mtu kawaida yake anavaa kanzu, anakwenda ibada msikitini, kawaida yake, utampatia dini gani huyo?
Islam.
Muislamu. Ile 16 Luka. Hebu tumwangalie Yesu sasa.
Tunaendelea hapo chini yake sasa. Inaendelea kusema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Ndio hapo na siku, endelea. Siku ya Sabato ndio siku ya ibada. Yesu akaingia katika sinagogi. Endelea.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Hebu mpatie, unajua maana ya desturi?
Aha.
Desturi maana yake Kiswahili, ukisikia mtu desturi ya huyu mtu ni kwenda Garissa, maana yake nini?
Kawaida.
Kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo kawaida ya mtu anakwenda Garissa ndio inakuwa desturi, anakwenda Garissa, si ni kweli?
Ndio.
Tunampata Yesu kawaida yake anakwenda sinagogi, sawa?
Ndio.
Na sinagogi tunaambiwa ni nini?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hiyo ukimpata mtu anakwenda msikitini, hebu niambie kakangu, umempata mtu anakwenda msikitini kawaida yake, dini gani huyo?
Islam.
Muislamu. Kama Yesu anakwenda msikitini, dini gani huyo?
Islam.
Kwa hiyo kumbe ukimfuata Yesu msikitini, na wewe pia utakuwa dini gani?
Islam.
Muislamu, si ni kweli?
Ndio.
Na kuwa Muislamu, ndugu yangu, ni maneno mangapi?
Mawili.
Yesu ndiye alifundisha. Unakuwa Muislamu, unaanza kwenda msikitini kama Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukimfuata Yesu msikitini kwa maandiko, Yesu anasema watu wamfuate yeye, na kumfuata yeye ni kule sehemu alikuwa anakwenda. Kwa hiyo wewe ukimfuata msikitini umemfuata Yesu kikamilifu. Wasemaje ndugu yangu? Uko tayari kumfuata Yesu?
Ndio.
Ndiyo. Na kumfuata Yesu maneno mangapi?
Mawili.
Mawili. Sawa kabisa. Utarudia nyuma yangu, uko tayari?
Ndio.
Sema bismi, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu
Bismi. Bismi. Lai. Rahman. Rahim. A. A.
an la ilaha illa Allah wa
A. La. Ilaha. Illa. Allah. Wa.
ashhadu anna
Ashhadu.
Anna Muhammad
Muhammad Rasulu
Rasulu Allah.
Allah. Aya, sema haya maneno kwa lugha ya Kiswahili, sawa?
Yo.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu,
bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba
ya kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki,
hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki,
kuabudiwa kwa ukweli,
kuabudiwa kwa ukweli, isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu,
bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na
na Yesu Kristo
Yesu Kristo
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, shuhudia,
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia, niongoze
niongoze katika ukweli wako wa dini
katika ukweli wako wa dini ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Waislamu takbir! Sikiza ndugu yangu, Mungu anakuambiaje baada ya wewe kujiunga na Uislamu kumfuata Yesu? 62:2 Isaya. Fanya haraka kijana, fanya haraka. 62:2 Isaya. Unafikiria kusilimu? Kusilimu ni kumfuata Yesu kikweli kweli bana. Ukimwona mtu anakata kusilimu, anajua kabisa mimi ninampinga Yesu Kristo.
Inasema, na mataifa wataiona haki yao,
Soma 62:2 Isaya. Na mataifa wataiona haki yako wewe, mataifa wataiona haki yako kaka. Endelea.
na wafalme wote
Na wafalme wote, viongozi wote watauona utukufu wako ndugu yangu.
watauona utukufu wako.
Endelea.
Nawe utaitwa jina jipya.
Nawe kaka wewe mpatie, nawe utachukua jina jipya. Safi kabisa. Ungependa jina gani zuri tukupatie la kujuana, majina ya kujuana? Ama nikuchagulie kwa Biblia? Nikuchagulie kwa Biblia?
Yo.
Mpe huyo 1:16. 1:16. Mimi nataka wewe 1:16.
16 1:16, kitabu ni cha Nyakati wa Kwanza, inasema, na Mwarvadi na Msemari.
Soma 16. Na Wewe wasoma ngapi wewe?
1:16 ulioniambia wewe.
36.
Oh, 36 nasema somo yangu huyo. Inasema, wana wa Elifazi
Na wana wa Elifazi na Temani na Omari mpe.
na Temani na Omar.
Umesikia jina hilo?
Yo.
Kwa Biblia jina safi kabisa, jina la mtu mshupavu wanamuita Omari. Unanifahamu eh?
Yo.
Tumeitoa kwa kitabu gani? Kitabu kinaitwa nini?
Biblia.
Kitabu kinaitwaje hicho?
Biblia.
Biblia. Biblia inamtaja Omari. Wewe ushakusikia mtu anaitwa Omari wa Kristo wanamuita? Hakuna. Lakini Biblia inakwambia kabisa majina mazuri mazuri, Omari yuko ndani. Umenifahamu eh? Kuanzia leo ndugu yangu, tutakuwa tunajuana kwa jina la Omari. Katika ID si lazima ubadilishe. Kwa Mungu watu hawaendi na ID. Umenielewa? Watu wanaenda na majina matukufu kwa Mungu. Unaenda kupata supu, unakunywa raha, supu ya raha kabisa kwa Mungu, safi kabisa.
Tena leo umepata bahati.
Tena leo umepata bahati, siku tunaagana kabisa ndugu yangu. Tena angalia, baada ya kusilimu Mungu anakuambia usherehekee nini sasa wewe? Sio Krismasi, sherehe ajabu ajabu ambayo haina mkuu wala haina mguu wala kichwa. Sikiza, Mungu anakuambia usherehekee nini? Mwalimu upo 16 16, Kumbukumbu la Torati 16:4.
Naam, ndiyo niko 16:14 inasema, nawe utafurahi katika idi yako.
16:14. Mpe. Mungu anasema usherehekee katika sikukuu inaitwa nini?
Idi.
Idi. Unaona eh? Na Waislamu wanasherehekea siku gani?
Idi.
Idi kabisa. Ikifika Idi na wewe unadunga kanzu yako safi kabisa.
Natembea kukuru kukuru, peperu peperu. Alafu hiyo siku sio, unajua ushawahi kuona watu wanakula Idi?
Ndio.
Watu wanachinja mbuzi, kuku zinaumia, kuku zinaumia, ng'ombe, ngamia zinaumia siku hiyo, watu wanajinafasi. Na hiyo siku haununui, hakuna mtu ananunua nyama. Ukimwona Muislamu ananunua nyama, huyo mfikirie sana. Nyama haziuzwi siku hiyo, zinapewa bure. Mungu anasemaje? Endelea na hiyo aya, ushafunga, endelea sasa.
Bado inaendelea, inasema nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao
Na endelea wewe na mwana na mtoto wako na binti yako, endelea, na mjakazi wako, yani mfanyikazi wako nyumbani, endelea, na mgeni pia akipita vile vile, unaendelea,
na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe
na mjane na yatima. Yani Mungu anasema ushasherekea na wao ili wote hao. Ndio maana Waislamu hawachagui.
ndani ya malango yako.
Hata Mkristo akimwona ambia karibu, njoo ndugu yangu, hapa kuna msosi kabisa, msosi, mbuzi zinaumia, kuku zinaumia. Waislamu takbir!
Allahu Akbar,
Waislamu sijasikia. Waislamu takbir!
Allahu Akbar,
Lakini leo sisemi, maana nikisema tubaki tena mtasema tubakini. Kesho tutaondoka. Kesho tutaondoka. Lakini inshallah Waislamu tutarudi. Semeni inshallah.
inshallah.
Tutarudi tena inshallah. Kuja kupiga piga kidogo maandiko, kazi ya Mungu hii. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu inshallah, kabla sijaendelea, jambo la kwanza nataka transportation ikamilike. Tunahitaji 2000 saa hii. 2000 ya transportation ya kuondoka hapa kwa ajili ya kwenda kumtangaza Mungu. 2000 nahitaji vidume wanaompenda Allah, angalau shilingi 200, watu 10 peke yake. Nani wa kwanza? Shilingi 2000, leta shekhe. Takbir!